Yangu. Mbona umenipigia simu nimeona afu unaniita haraka haraka vipi?
Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Kitu gani?
Nilikuwa nataka nikuulizeje? Hivi niko peke yangu kweli ama kuna mtu mwingine pembeni? Maana sielewi.
Hivi mimi kweli ndo kunihisia hivyo?
Lazima nikuhisi. Kwani wanaume hamnaga dogo wenyewe. Mnapenda sana pea.
Ah. Yaani hivi kweli mimi ningekuwa na mwanamke mwingine, si ungeona movement zinazoendelea?
Ah, kwani lazima kuona?
Wewe geto penyewe unakuja hapo.
Ah, mimi niko kwangu na wewe uko kwako. Kwa kila mtu na mambo yake.
Hivi ulishawahi hata kufika nyumbani pale ukakuta mwanamke wa aina yoyote?
Kwamba mwanamke yoyote vipi? Mimi kama vile sielewi. Kila nikija naona geto safi. Kama vile ukai wewe vile, naona kumesafishwa muda wote tu.
Ule ombea ndugu yangu umeusikia? Yule binti tulikuwa tukimuongea siku zote, si ndio amekuja jana ndugu yangu?
Umeusikia ndugu wangu. Ngoja tuone akwetu macho, tuone kama atafika wapi.
Hey, shoga yangu. Si ya kwetu macho tusubiri tuone atafikia wapi.
Sikiliza mpenzi wangu. Yaani kwenye moyo wangu umeandikwa wewe peke yako.
Wacha wewe.
Yaani ukinichana jina lako ndio la kwanza. Kwanza naomba tu nikutoe hofu kwa sababu yaani nilishaapa kwamba kwa aina yoyote sitokuja kupata mwanamke wa design kama yako. Kwanza wewe unajua wewe ni mzuri.
Wacha wewe.
Kwanza unajionaje?
Ai, najua na kawaida.
Hamna bwana. Kia mpenzi. Sasa ngoja nikuache kwa sababu kuna sehemu fulani hivi nilikuwa naenda, alafu baadaye nitakucheki. Alafu leo uje geto.
Sio mbaya, usijali. Haya, poa.
Nakuaminia. Haya.
Poa shoga yangu, karibu.
Asante. Mambo shoga yangu.
Karibu shoga yangu, tupo.
Kama siku.
Salama shoga yangu.
Naona mko mnadambombea hapo tena.
Eh, utafungwa na wewe kukaa hapo.
Asante jamani.
Yameisha ndugu yangu.
Nimekuja kusuka shoga yangu.
Mbona hujafumua mama?
Jamani, sasa mimi nilijuaje kama atakuwa na shano yenyewe iko wapi?
Jamani, sasa.
Shano lenyewe ndo namsubiri msusi anigie shoga yangu.
Waweza kwenda shambani bila jembe?
Shoga yangu ndo nimekuja kusuka. Sina shanuo, sina nini, nataka unisuke.
Chanuo lipo mama, kuna kufumua tu hapa tunasuka.
Basi ndo unisuke.
Haya, sogea huko.
Sogea kwa huko.
Unasuka nywele za shilingi ngapi au ndo umaskini wenyewe?
Wewe nisuke tu, hela yako utapewa.
Ai, siwezi kuanza kusuka kabla sijaona hela huko ndugu yangu.
Nisuke, nisuke bwana.
Haya, ngoja nikufumue mama. Waache kani?
Ah, nimefurahi.
Labda mlikuwa mnaongea umbea, labda mwansema, siwezi kujua.
Akuseme vipi?
Tukusemea wewe una nini?
Kwa lipi?
Ai jamani, kwa lipi hilo hilo?
Kwa lipi? Hata hela tu ya kusuka mtihani kuitoa.
Hapo.
Tukuseme wewe kwa lipi mama?
Basi tuendelee kusuka, muda unaenda.
Haya.
Haya tena umbea.
Haya, sasa naombea wenyewe ndio umeshaisha.
Tusikae kimya maana.
Tunaanza kumsuka hapa maskini.
Ulete wewe umbea uliotoka huko.
Umbea gani unatoka nao huko mie?
Hai.
Sina umbea wote hapa, nimekuja kusuka ndo zangu kufanya maisha yangu.
Wewe tulia tu usuke uende zako.
Twende kazi.
Sasa siku utoe hela, sio unaondoka bure hapa.
Usijali, maokoto tu.
Shemeji sikakuachia hela kule atakapeleke vikoba au?
Usijali. Wewe usijali, maokoto utapewa mama. Wewe suka hapo.
Haya mama, haya sawa, hamna shida mama.
Sawa sawa sawa. Shoga yangu, yule bi harusi aliolewa jana yule jirani yangu.
Yamekuwaje tena?
Shoga yangu, wacha kuzibuliwa na mume wake jana usiku.
Wacha wewe, ndio tulikuwa tukiongea mama.
Tuliangalia Usiniambie.
Ya saizi jamani. Ya saizi.
Wewe.
Tulieni, tumepata mgeni. Karibu mama. Salama, karibu mgeni.
Salama.
Karibu mama.
Ya saizi.
Karibu.
Salama, karibu.
Salama. Karibu kae.
Asante.
Karibu shoga yangu, vipi na wewe uko kichwani?
Yaani ndio maana nimekuja ili muweze kunitengeneza hizi nywele.
Haya, ngoja basi tumaliziane hapo, mwisho wa siku tuendelee.
Anza na mie kwanza.
Haya, hamna shida.
Maana umemkuta huyu, nikisema nimtoe huyu ndugu yangu atajisikia vibaya.
Kwa kweli tachelewa.
Lakini ukiangalia upande wa pili, yani kuna mtu nimemsubirisha pale nyumbani. Ningependa kwanza nitarudi baadaye kidogo.
Ah, basi vitu mbane yeye kwanza au
Haya basi.
Hapana, endeleeni, endeleeni, endeleeni.
unaenda? Ah, sawa mama, karibu.
Aende kwanza. Hamna shida.
Au nitakupata nyumbani baadaye.
Hamna shida, hata mkinifuata nyumbani hamna shida.
Haya, karibu mama.
Haya, karibu.
Ah, asante.
Haya.
Ehe, surprise! Nina good news, nina habari njema, habari njema.
Hizo habari njema gani zisizokuwa na salamu? Hebu subiri tusisikie baka tuletea hela.
Samahani jamani, unajua ukiwa na kitu kizuri, ile furaha ile Nina habari za huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu tena?
Kumekucha. Ah, tupe hizo habari.
Mama we, haya sikilizeni Yesu. Mmetoa Yesu, si mtamla Yesu.
Mwenzangu.
Hatupe hizo habari.
Kwa Yesu kuna kila kitu.
Toba.
Mpokee Yesu kwenye maisha yako ili maisha yako yabadilike. Mungu hataki dhambi. Unaangalia simu.
Mmesikia habari za Mungu hataki dhambi?
Nazisikia shoga yangu.
Watenda dhambi.
Sikia hapo.
Mmesikia? Mungu hataki dhambi.
Dhambi tena.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
Mbona dhambi?
Diamond katoa mwimbo.
Usiniambie.
Mambo ya Diamond hapa we. Watoto wa siku hizi hawa.
Jamani. Wewe. Twende kazi.
Baba nenda tu.
Endelea, tunakusikiliza.
Nenda tu maana sisi hapa tuko busy.
Tuko busy, yani kwanza tunasuka nachelewa.
Shoga kwanza ngoja niendelee kukusuka. Nisikie simu yako.
Mda wenyewe mbona ushaenda?
Haya.
Ai.
Baba nenda.
Habari za Yesu tena saa hizi jua lichanganya.
Tunamla Yesu baba, tunamla Yesu sasa hivi.
Ai. Acha tutafute mambo hapa.
Haya jamani, hapa tuache kuokota maokoto hapa tukatafute
Hebu sukeni.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
maokoto tukamtafute Yesu baba.
Ana nafasi yake.
Nenda. Yeah.
Mungu awasaidie.
Tutamtafuta sana.
Mungu awasaidie. Muondoke tena.
Nenda baba, baba nenda msalimie mkeo na Yesu wako.
Tutafute hela kwanza. Kwa heri.
Yesu mwenyewe anazo hizo hela basi.
Ndio hapo sasa tusitafute mambo yetu.
Tuache kusukana sasa hivi, tuende zetu tukadange kule tupate kula, tuende tukamsikilize Yesu.
Ah! Ndio maisha leo baki sasa hivi. Yesu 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 atatuchanganya.
Anatupatia kula huyo Yesu.
Ah.
Yesu mwenyewe hata jelo ana.
Ndio hapo sasa, hebu endelea kusuka nikafanya mambo yangu mimi sasa hizi.
Niache kudanga kusuka kanga Twende kuendelea kukusuka shoga yangu.
Ai, mara atarudi atarudi.
Madanga kule anatusubiri muda huu.
Eti atarudi atarudi anarudi lini?
Kasharudi mama, ndo shaletewa taarifa zake.
Mama wewe kwa staili hii.
Hiyo hiyo mama.
Sio kweli.
Yesu asiokuwa na salamu.
Hai. Eti kikili kikili.
Kwani salamu zenyewe hata hajatoa hapa.
Si nini? Sijaisikia shoga yangu.
Alafu hujasema Yesu Yesu.
Kwani kwani wakie basi. Mara kikili kikili kutucheleweshea muda saizi.
Shoga yangu.
Ai.
Hebu tuliaga basi na wewe nikusukage tumalize.
Wapi kwa wapi? Ah, sawa shoga yangu, maana muda wenyewe umeisha. Maana we. Jamani nyie, mbona muda wote mimi nimesimama tu hapa mmeniweka? Yaani nimechoka, nimesimama mpaka nimechoka jamani. Mbona hata mfiki?
Dada, kwa neema ya Mungu
Hivi wewe una akili kweli wewe?
mimi sina akili.
Na ndio maana nakuona una akili. Maana ile awamu ya ngapi kwanza kukukuta hapa nikukuona.
Uko sawa. Kwa upeo wako mimi sina akili. Siwezi kuchoka kuambia habari njema ya Yesu.
Habari njema tena eh?
Nakwambia okoka, mpokee Yesu kwenye maisha yako. Wewe nikuache.
Safari njema. Yaani wachungaji wengine mara kila tunapokutana mara kuokoka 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 mpaka tumechoka sasa. Nishachoka.
Haya wewe na shoga yangu.
Ah bwana wewe, si mnamkumbuka tena ule mchungaji aliyopita kwetu kwa tunasuka?
Yamekukuta tena.
Yamenikuta tena, kapita tena hapa, yeye anaanza kuniambia habari zake za kuokoka.
Haya mama, imekuwaje?
Ai bwana wewe, ndio hivyo tena ndio habari tena za kuokoka, sisi tumeokoke nani tena?
Ndio habari za kuokoka tena. Umekucha.
Ai.
He, yamekuwa hayo tena.
Ndio hivyo shoga yangu.
Ah, tuachane na wewe bwana. Yote kubwa sana.
Kwa kweli.
Nimekuja kuelekezana ndugu yangu. Nimeenda kwa mwanangu kwa mwenzangu. Kila nikienda nikiomba hela wapi?
We.
Kila nikienda nikiomba hela wapi? Nikamwambia baba basi leo tukutane wapi? Nimeenda jana. Acha niko vitandani kitandani.
Usiniambie.
Haya.
Hey!
Niko vitandani kitandani kwa mwanangu, ukasema jamani.
Wewe. We. Wewe ukachukua hatua gani tena?
Naenda kwa mganga.
Nenda kumloga.
Na mwenda kwa mganga na kumloga. Maana hapa yamezidi kuwa mabaya.
Usiniambie.
Habari ndio hiyo hapo.
Kwa hiyo sasa unafanyaje hapo?
Naenda kwa mganga. Muda huu hapa nilipo ninapotoka hapa moja kwa moja kwenye mlango wa mganga.
Na kwa mganga kwenyewe.
Hodi tena mganga, nipangie mambo.
Unamjua mganga gani hapo unaenda?
Baba nenda Tanga moja kwa moja.
Usiniambie.
Kuna boma naingia katika mji wangu eh. Ya. Karibu, naona una mashida mashida.
Ndiyo mganga, nina shida kubwa sana, naomba unisaidie.
Jana chochote kitu.
Hapana mtaalamu. Hapana mganga, kama kitu gani?
Hujakuta kitu chochote ndani ya boma yako? Chapo.
Nikaleta kile kitu nilichokikuta.
Eyo.
Sawa.
Eyo, Simba na chui mkali nani?
Simba.
Simba na chui mkali nani? Simba na chui mkali nani?
Simba.
Simba na chui mkali nani?
Simba.
Ayo. Asta wewe unataka kufanya nini?
Mganga maliza kabisa.
Tuwe kabisa. Hiyo inakuwa kinyume na sheria. Hapo nitajua mimi nini cha kumfanya. Sawa eh?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya sasa subiri sasa. Fanye mambo yetu. Simba na chui mkali nani?
Simba.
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 Simba na chui aya. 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 Sasa hapo mama, habari imeisha. Wewe nenda. Una chochote kitu cha kukabidhi kwenye hiki kilinga? Ndio. Ndio. Unaweza kwenda. Usigeuke nyuma.
Sawa.